Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, hapa ni visiwani Zanzibar. Mbele yako hapo ni kikosi cha Young Africans, kikosi ambacho kesho kitashuka dimbani hapa kunako dimba la New Amaan Complex Zanzibari dhidi ya FAR Rabat kutokea kule Morocco. Ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC, watakwenda kuvaana na AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Lakini kumbuka kwamba FAR Rabat kwenye msimamo wa ligi kuu ya Morocco wako nafasi ya pili, lakini kubwa zaidi ni kwamba FAR Rabat alitolewa katika michuano ya CAF Champions League msimu uliopita, alitolewa kwa goli 3 dhidi ya Pyramids FC ya nchini Misri. Lakini hapa wanakwenda kucheza na Young Africans kwa mara ya kwanza, vigogo hao wanakutana. Nini ambacho watakwenda kukifanya FAR Rabat mbele ya bingwa wa NBC Premier League? Ni Young Africans ambaye alifika fainali ya CAF Champions League kule South Africa akicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini hapa ni katika hatua ya group stage. Kitu gani ambacho watakwenda kukifanya? Na hawa mbele yako ni wachezaji ambao pengine kesho watakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat. Nini kitakwenda kutokea mimi sijui wala sifahamu mchezo huo utakuwaje na wala sijui mchezo utakwenda kumalizikaje. Takriban nyota wote Young Africans wako hapa. Yuko Mohamed Hussein, mchezaji mwenye experience na hii michuano akiwa Simba, ameshashiriki mara kadhaa michuano hii ya michuano hii ya CAF Champions League. Iko Abu Twaribu Msheri, Rasin Kouma, Eli Kapitano, Bakari Nondo Mwamnyeto. Shuhudia mazoezi haya moja kwa moja kutokea hapa visiwani Zanzibar. Kocha magolikipa akiendelea kuwanoa kisawasawa magolikipa hawa Young Africans ambao watakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho ambapo watakwenda kucheza dhidi ya AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Huyu ni golikipa wa under 20 na yuko hapa amejiunga na hii senior team kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la goalkeeping. Yuko hapo Abu Twaribu Hamidu Msheri naye yuko hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba lolote likitokea basi atakuwa tayari kuweza kuipambania nembo ya Young Africans. Lakini golikipa namba 1 wa kikosi cha Young Africans Djigui Diarra ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali ambaye sasa yuko hapa Young Africans akiwatumikia wananchi katika michuano ya CAF Champions League. Diarra amekuwa akiimarika kwelikweli katika eneo lake la golini. Nini atakwenda kukifanya kuhakikisha kwamba lango la Young Africans linakuwa salama salmini? Na mazoezi haya bila shaka mtazamaji wa PMTV inakupa taswira tosha kwamba ni namna gani Young Africans watakwenda kujilinda katika eneo lao la goalkeeping. Mazoezi yanaendelea hapa ya kujiweka sawa kimwili, kiakili, kuhakikisha kwamba mchezo huo unakwenda kudhibiti vikali kabisa. Endelea kushuhudia namna ambavyo magolikipa hawa wakifanya mazoezi yao ya mwisho. Golini hapo kwa sasa ni Abu Twaribu Hamidu Msheri, ni Moro Kids huyu anatokea. Basi nikuache hapo endelee kutazama na kushuhudia mazoezi haya kinaga ubaga kutokea hapa visiwani Zanzibar. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri kwa maana ya PMBet. Namna ya kujisajili ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia wewe mwenye simu ndogo unaweza kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Naitwa Dada B Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Director Visan. Done? Okay.